Twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni, twendeni, twendeni.
Situsonge.
Twendeni nyumbani mwa Baba.
Twende. Twende.
Twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni, twendeni, twendeni.
Tembea. Tembea. Tembea.
Twendeni nyumbani mwa Baba. Twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni nyumbani mwa Baba. Twendeni, twendeni, twendeni.
Shika mtu mkono, shika mtu mkono.
Twendeni, twendeni, twendeni.
Shika mtu mkono. Shika mtu mkono.
Twendeni, twendeni, twendeni.
Shika mtu mkono.
Twendeni nyumbani mwa Baba. Twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni nyumbani mwa Baba. Twendeni, twendeni, twendeni.
Oh, shakabaganda raba.
Twendeni, twendeni, twendeni.
Ererererebo, shalararaboria.
Twendeni, twendeni, twendeni.
Ererererebo, shakabaganda raba.
Twendeni nyumbani mwa Baba.
I rejoice with those who say to me, "Let us go to the house of the Lord." Can you celebrate the Lord? Rekata ya lamba handariba. Hakikisha uko na furaha ndani yako. Hakikisha uko ndani ya nyumba ya Mungu. Furaha inapatikana ndani ya nyumba ya Mungu. Furaha inapatikana ndani ya nyumba ya Mungu. Katika jina la Yesu. Usikujamane, usiwe na husuni, maana kuna wale wamekwambia twende nyumbani mwa Baba. Kubarikiwa ni mtu yule aliye ndani ya nyumba ya Bwana. Tushangilie kwa makofi. Tushangilie. Tushangilie. Hallelujah. Yes. Hebu tuketi tupate kushangilia. Tunapoketi katika hizo viti zimebarikiwa. Tuko ndani ya uwepo wa Mungu. Naenda kuleta neno kwa kifupi sana. And the importance of being in the house of God. The importance of being in the house of God. Yes, umuhimu wa kuwa katika ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Kuna baraka zinaopatikana kwa wale wako ndani ya nyumba ya Bwana. Kuna zile baraka, kuna furaha, kuna mambo mazuri ambayo inapatikana ndani ya nyumba ya Bwana. Heri wewe ambaye unaingia katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Mwambie mwenzako, church is the best place to be. Mwambie vizuri, church is the best place to be. Haleluya. Yes. Maana maandiko inatuambia vizuri sana in Psalms 84. Psalms 84 verse number 10. Unaweza kutuwekea? Verse 84 verse number 10. 84:10. 84:10. Better is one. Hakika siku moja katika nyua zake ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za waovu. Wacha turudie, tusome tena. Wape tusome pamoja katika jina la Yesu. Tusome ni ya Kiswahili hii na tusome vizuri katika jina la Yesu. 1 2 3. Hakika siku moja katika jua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za waovu. Siupigie Yesu makofi mazuri. Yes. Ninatumai kwamba kila mmoja sasa ameshachukua sasa, ameweka belt vizuri, amefunga belt, nataka tupae. Si ni sawa? Maana ikiwa ni heri kuwa ndani ya nyumba ya Mungu siku moja kuliko kuwa siku maelfu kule nje na watu. Watu wamekaa siku nyingi na muda wao mwingi na watu, lakini ndani ya nyumba Imekuwa imesahaulika katika programu ya mtu anapofanya program, anapofanya bajeti zake, anapopanga mipangilio ndani ya nyumba ya Mungu, pengine hajapata nafasi na akipata nafasi pengine mwaka mara moja ama wiki kwa mwezi mara moja, lakini kuna nafasi nyingi za kukua ndani ya nyumba ya Mungu, maana maandiko inatuambia ni heri kuwa siku moja ndani ya nyumba ya Mungu kuliko siku maelfu kule nje na wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ona uzuri huo, ona umuhimu wa kuwa ndani ya nyumba ya Mungu, maana ni neno la Mungu. Na kwa hivyo wewe ambao pengine umefika mahali ukaregea, ninataka kukurejesha kwa neno hili, hata kwamba kunazo baraka. Mungu aliposema hayo, alipoongea, alisema, iandikike hayo, hajawahi ondoka katika nyumba ya Mungu. Watu ndio mara nyingi wanaondoka, lakini Mungu igali ako pale. Church is the best place to be. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Why is better to be in the house of God? The house of God is not just a building. Si tu jengo hili. Hapana. House of God is God family. House of God, hapo ndipo jamii ya Mungu iko. Imagine ukiwa mmoja mzaliwa katika jamii hiyo ambao ni family ya Mungu. Kwani kuna kitu ambao kimepita hayo? Wale ambao waliozaliwa in the royal family, eh? Si unaona vile wanaishi maisha ya ushindi, maisha ambao sio kung'ang'ana, ya heshima. Wanaheshimiwa kwa sababu walizaliwa ama wanaitanishwa na royal family. Na basi kama basi wewe ni mmoja wa familia ya Mungu, sio ni heri wewe kuliko hao wengine ambao wameitanishwa na nyumba hizo zingine. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ehe. Because the house of God is where lives are transformed. Huh? That is one of the benefits. Huh? In the house of God, to be in the house of God is a place where lives are transformed. Mahali watu wanabadilishwa. Tulikuja tukiwa tu na itikadi za kwetu, tulikuja na misimamo ya kwetu. Mimi niliingia katika nyumba ya Mungu na misimamo yangu. Nilikuwa nimejaa urastafaria, nilikuwa naimba hizo nyimbo, mambo ya dansi na nini na ulevi na nini, hiyo mambo yote ilikuwa imenigomea. Lakini nilipoingia katika hiyo nyumba ya Mungu nikawa transformed, na ndiposa leo nina furaha hii. Wewe uliingia hapa ukiwa na mambo, ni Mungu tu amekuneemesha. Katika familia ya Mungu kuna transformation. Praise God. Hallelujah. Simkumbushe mwenzako, mwambie ukiingia haukuwa hivi, na umwangalie vizuri. Unajua saa zingine anasahau haukuwa hivi. Ni nyumba ya Mungu imefanya hiyo kazi, na iwapo basi haujabadilika, bado kuna nafasi yako ya kubadilishwa. Hallelujah. Praise God. Amen. In the house of God is where faith is strengthened. Mahali ambapo imani inatiwa nguvu, unajengeka kiimani. Kule nje imani yako inashushwa, inavunjwa, lakini ndani ya nyumba ya Mungu tunataka kuona uzuri ndani ya nyumba ya Mungu. Haleluya! Ni mahali ambapo imani yako inakuwa strengthened, where believers are equipped to fulfill God purpose. Ni mahali ambapo watu hujengwa ili watimize kusudi la Mungu. Maana kule nje unatimiza kusudi la mfalme wa taifa hili, kusudi la watu wa dunia, lakini ndani ya nyumba ya Mungu, it is a spiritual workshop. It is a place of preparation. It's a place of restoration. Hallelujah. Yes, ni mahali ambapo your dormant potential inakuwa activated, na kwa hivyo unaanza kutekeleza wajibu. Maana ndani ya nyumba ya Mungu tutaona Mambo gani inasababisha wewe utimize kusudi la Mungu? Iko ndani ya nyumba ya Mungu na tutayaona katika jina la Yesu Kristo. It is a place where you can unlock the potential. Hallelujah. It is a Bethlehem city. Huh? A home of bread, a house of bread. Hallelujah. A place of giving birth. Huh? Mahali ambapo unaweza kupata great abundance. Unaona the taking possession and a great abundance. Hii ilipatikana wapi? Ndani ya nyumba ya Mungu. Eh? Si unaona pale divine favor, fruitfulness and increase. It is a place of fruitfulness. Hallelujah. Haya mambo unayaonaga wapi kule nje? Ndani ya nyumba ya Mungu si mahali pa kuondokea, si mahali pa kuchoka na kuboeka, ni mahali ambapo pana utele wa mambo, na hayo mambo ndio tunaenda kuangalia leo. Na ili wewe umevunjika moyo, wewe umekata tamaa, wewe umehesabu kwamba nyumba ya Mungu ati ni scam kulingana na vile social media wanasema, elewa kwamba lazima tukataane na usemi ambao ni kinyume na neno la Mungu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Why is better to be in the house of God? Number one, God presence bring joy and peace. Psalms 16:11. Psalm 16:11. Give us that verse. Psalm 16:11. In God's presence, there is a fullness of joy. In God's presence. Nyumba ya Mungu ni mahali where God dwells. Now there is a presence of God in the house of God. Eh? And in the house of God is fullness of joy. Mahali ambapo unaweza pata furaha ni ndani ya nyumba ya Mungu. Juzi uliambiwaje na yule neighbor? Wale mnafanya kazi na wao, maneno gani waliongea jana? Kumbuka yale maneno ambayo imekuumiza sana, imetoka wapi? Lakini ndani ya nyumba ya Mungu ni mahali pana wingi wa furaha. Furaha, na ndiposa tukaimba wimbo ule ambao unafungua orodha hii ya kujua kile ambacho kimejaa na kimejazwa ndani ya nyumba ya Mungu. Utanijulisha njia za uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. NIV please. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. In the presence of God there is a fullness of joy. Eh? Furaha tele. Ukiona watu kule wamekasirika, unajua sijui kama umewahi patana na watu ambao wamekasirika. Wamekasirika sana. Wamekasirika sana. Wamekasirika sana huko nje. Lakini wakati ambapo wameingia nyumbani mwa Mungu, unakuta kuna furaha fulani ambayo inaopatikana pale. You have made known me the path of life. You will fill me with joy in your presence, with the eternal pleasure at your right hand. Praise God. Hallelujah. Hey, katika mkono huo wa Mungu kuna furaha tele. Number two, the house of God is a place of worship and fellowship. Hebrews chapter number 10, verse number 24 and 25. Do not give up. Meeting together. Hebrews chapter number 10, verse number 24. Msikose kukutana. And let us consider we may one another toward love and peace. 25. Let us not give up. Huh? Meeting together, as some are in habit of doing, but let us encourage one another, and all the more as you see the day approaching. The second coming of Jesus Christ. Hallelujah. Is approaching. Na tusikose kukutanika kwa mara nyingi kuhimizana na kujengana na kushauriana katika hiyo neno la Mungu. Imagine ikiwa basi umeondokea, hauwezi kutiwa nguvu, hauwezi jengeka, basi kile utaishi maisha ya kupungukiwa. Ijapokuwa una ushuhuda, lakini kuna upungufu ndani yako, kwa sababu nyumba ya Mungu Hauna mazoea ya kujipanga na kuingia. Watu wanaweza ingia asubuhi, watu wanaweza ingia mchana, watu wanaweza ingia jioni, usiku wa manane, Jumapili, katika mikutano, revival meetings, kesha meetings. Hayo yote imewekwa wazi, ni wewe uingie. Lakini kama basi umeona umeondolewa, kwa hiyo kuna furaha ya Bwana imeshatwaliwa. Do you know, adui huwa anahakikisha ameiba furaha ya wokovu ndani yako. Leo tumekuja kurejesha. Roho wa Mungu ana mpango wa kurejesha furaha ya wokovu, kama vile Pastor Rabu alikuwa anatuongoza, anatuambia kuna watu wamechukua laini ya Tarshishi kwa sababu disobedience. Watu wamekaa kama wamesahau ubali ule Bwana aliwatoa, lakini leo ni wakati wa kujiangalia na kurejelea, maana katika nyumba ya Mungu hapo ndipo tunajengana ushirika wa kweli, kutiana moyo, na hata mahali wawili watatu wako pale Mungu yuko. Mahali tukiinua madhabahu mahali tunaita nyumba ya Mungu katika jina la Yesu. Hallelujah. Number 3, the house of God is a place of instruction and spiritual growth and fruitfulness. The house of God is a place of instructions. Lazima uwe ukijua kwamba kuna mwelekeo, kuna utaelekezwa. Ha? Kuna mambo inawekwa, lazima ufuate. Ukikosa kufuata, basi unajiondoa kwa zile packages ambazo ziko ndani ya nyumba ya Mungu. It is a place of a spiritual growth. Kuna watu ambao wamekaa, huh, for a long time, huh? Wamekaa tu, wana stagnate in one level. Kwa nini? Kuokoka ni kweli, tuliambiwa ni kwa neema, lakini wokovu unafanyiwa kazi baada ya kuokolewa kwa neema. Ha? Wewe ndiye utachochea, wewe ndiye utakaye jijenga, kujitafutia ili wokovu ule ambao ulipata kwa neema. Tuliambiwa si pesa nyingi, si nguvu nyingi, si kwa sababu jamii yenu ni kubwa, si kwa sababu una kazi nzuri, si kwa sababu hata wewe unatembeaga na taratibu mzuri ama wewe ni mrembo. Wokovu imetolewa kwa neema kwa kila mmoja atakayeamini, lakini basi kutembea na wokovu kuna masharti, na basi mambo ya kukua inatokana baada ya kutii ile instructions na masharti ile imewekwa katika jina la Yesu. And fruitfulness. In the book of Isaiah chapter number 2 verse number 1 up to 3. Isaiah chapter number 2 verse number 1. He teaches us his way. Anatufundisha njia. Nyumba ya Mungu, hapo ndipo tunafundishwa njia zile tutatumia. Instructions ndio hizo, tufuate gani? This is what Isaiah sons of Amos says. Amos saw concerning Judah and Jerusalem. In the last days, the mountain is an altar of God, is a house of God. Hallelujah. In the last day, the mountain of the Lord temple will be established as a chief among the mountains. Kwa hivyo hapa tunataka kuonyeshwa kwamba na nyumba ya Mungu itainuliwa. Hiyo Zion itainuliwa. Mlima wa Bwana utakuwa juu ya milima mingine. Kuna milima ya kifamilia, kuna milima ya biashara, kuna milima ya masomo, kuna milima mingi, lakini mlima huu ambaye ni mlima wa Bwana utainuliwa na utakuwa mlima juu ya milima mingine. Na nini linapatikana huko? Will be established as a chief mountain. The mountain, it will be raised above the hills, and all nations will stream to it. All nations, all the other mountains, zote zitakuja kuinama kwa mlima huo ambaye ni nyumba ya Mungu. Praise God. Verse number 4. Verse number 3. Many people will come and say, "Come, let us go up into the mountain of the Lord, to the house of the God of Jacob.
He will teach us ways, his ways. Hallelujah. So that we may walk in his path. The law will go out from Zion. The word of the Lord from Jerusalem. Hallelujah. Praise God. Ati milima mingine yote, all the other nations, all the other mountains will stream to it. Wote watapanga laini, wataelekea kwa hiyo mlima. Na ndiposa tuliacha milima yote ambao tulijinulia, milima ambao tunayategemea, zote tukayaacha, na sasa tukaingilia katika ile mlango, tukaingia kwa ile mlango tukielekea mlima wa Bwana, mahali ambapo tutafundishwa njia, tutafundishwa njia za Mungu. Maana pasipo kufundishwa njia za Mungu hautazijua. Ukiona mtu anakijiondoa katika mlima wa Mungu, kuna njia ambayo hajui. Hallelujah. Praise God. Yes. And before we go to number 4, yeah, the Bible says in John 15:7, maana inasema, in the house of God is a place of instruction, spiritual growth and fruitfulness. Fruitfulness ni mahali ambapo unaweza kushalishwa na kuzaa sana. Huh? There's a place of fruitfulness. In the book of John chapter number 15 verse number 7 and 8. Inasema nini? Wakati utakuwa mmoja, umeunganika na ile nyumba, umeunganika na ile mzabibu, umeunganika na ile madhabahu, umeunganika na ile mlima. If you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be given. Huh? Hallelujah. Verse number 8. This is to my Father's glory. Hallelujah. That you bear much fruit. Huh? Showing yourself to be my disciples. Wale ambao wanaingia katika nyumba ya Mungu wanakuwa wanafunzi wa Mungu. Na basi bila shaka wamehakikishiwa watakuwa wazalishaji, wataongezeka. Huh? Kutakuwa na divine fruitfulness and increase. Ukiona bado mambo inakwama na umekuwa una stagnate, elewa furaha ile, the joy of salvation imekuwa under attack, na hivyo ndivyo unakuta hauwezi kuzaa sana, hauwezi kuongezeka kwa sababu you are under attack. Praise God. Hallelujah. Number 5. Number 4, sorry. The house of God is a place of prayer and sacrifices. The house of God is a place of prayer and sacrifices. Isaiah 56, verse number 7. My house will be called a house of prayer for all nations. Hallelujah. This I will bring to my holy mountain, the house of God, and give them joy in my house of prayer. Their burnt offering and sacrifice will be accepted on my altar. For my house will be called a house of prayer for all nations. Sikika hii mambo. Hallelujah. Hey, hii ni mlima umejaa furaha. Nyumba hii ya maombi, mahali ambapo dhabihu zitaashirishwa, zitatolewa. Burnt offering and sacrifices will be accepted on my altar, na zitakubalika katika haya madhabahu. Kuna mahali unaweza tolea dhabihu zikataliwe. Kuna mahali unaweza ekelea, kuna mlima unaweza peleka dhabihu zikataliwe. Lakini mlima wa Bwana ni mlima wa dhabihu na matoleo, ni mlima wa sadaka, ni mlima ambao umejaa furaha, na ni mlima ambaye Mungu anasikia maombi ya all the nations, watu wote, si kwa sababu ya tebale ya kina nani, ati sijui muherega wa kina nani, ati sijui wale, ati sijui wachungaji. Hapana, all nations. Mtu yoyote ambaye atakayejiashirisha na ajinyenyekeze na asonge katika hiyo mlima, dhabihu zake zinaweza kubalika. Na kwa hivyo nyumba ya Mungu ni nyumba ya dhabihu, ni nyumba ambao ni ya dhabihu na ni nyumba ya baraka. Na kwa hivyo iwapo uko pale, naelewa kwamba usijiondoe Katika nyumba ya Mungu, maana hiyo ni mambo ile imefichwa pale ndani ya nyumba ya Mungu. Number 5. The house of God is a place of blessings and restoration. Blessings and restoration. Hallelujah. In the book of Psalms 92, verse number 13 and 14. Blessings and restoration. Wakati umepandwa katika hiyo nyumba, hebu tuone. Planted in the house of the Lord, they will flourish in the court of our God. Those who are planted, waliopandwa. Sijui kama umepandwa, hebu mwangalie mwenzako, mwangalie tu uone kama amepandwa ama yeye amening'inia. Hebu mwangalie vizuri tu. Mwangalie, unaonaje? Amepandwa ama amening'inia? Ama amefiksiwa tu? Hallelujah. Wale wamepandwa, planted in the house. Hebu fanya 12 tuone. They will still bear fruit in old age. They will stay fresh and green. Why? Hao ni wale wako ndani ya nyumba ya Mungu. Wale ambao wamebarikiwa. Verse number 13. Umeenda sana. Kwa nataka verse number 12, sorry. Yes, the righteous will flourish like a palm tree. They will grow like a cedar of Lebanon. Palm tree. Tende. Huh? Utaflourish. Wale wako ndani ya nyumba ya Mungu wataflourish. Verse number 13 inasema wale wamepandwa, si wale wako tu wanahudhuria. Unajua kuna watu wa kuhudhuria ibada. Kuhudhuria ibada ni tofauti na kushiriki. Kuna tunaweza kuhudhuria mkutano wa Ole Karau. Watu walihudhuria, lakini kuna kule na hao hata ni halali kwa sababu walishiriki. Praise God. Sasa unaweza kuhudhuria mkutano, lakini kuna kushiriki, kuna kupandwa. Na mimea yote imepandwa katika udongo wenye rutuba, huwa unazaa sana. Verse number 13. Usiondoke hapo please. Risha. Yes. They will still bear fruit in old age. They will still stay fresh and green. Weka Kiswahili. Hallelujah. Ni vizuri. Ha? Ati kwamba hao wamepandwa watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Utakuwa tegemeo kubwa hata ukiwa na 100 years, hata ukiwa na 80 years, ukiwa na 70 years, utakuwa tegemeo kubwa kwa jamii, kwa kanisa, kwa taifa, kwa sababu utazaa matunda. Hallelujah. Yes, utazaa matunda hadi wakati wa uzee. Utajaa utomvu. Ha? Ha? Watakuwa na ubichi, freshness. Watakuwa fresh. Ha? Na utomvu ni ile gogoyo. Ha? Ile juisi inatoka kwa miwa. Hallelujah. Hauta hiyo juisi inatoka kwa miwa. Hiyo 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 utakuwa ndani yako. Ha? Praise God. Hiyo ni nyumba ya Mungu. Wale wamepandwa katika nyumba ya Mungu watakuwa na hiyo, na watatangaza. Verse number 15, watatangaza kwamba njia zake ni za adili, proclaiming the Lord is upright, he is my rock and there will no wickedness in him. Hakutakuwa na udhalimu ndani yake. Tatangaza matendo ya Mungu na neema ya Mungu na yale mambo ambayo Mungu iko ndani yake, na wewe utakuwa mshuhuda, utaambia watu matendo ya Mungu. Hao ni wale ambao wamepandwa ndani ya nyumba ya Mungu. Na basi wale wako kule nje wanaongea kuhusu Arsenal, wanaongea kuhusu hizo zingine, wanaongea kuhusu Jubilee na Guda na whatever na DCP. Wao wako kule wataongea hiyo, maana hiyo ndio imejaa. Lakini sisi tutatangaza, proclaiming the Lord is upright, he is my rock and there is no weaknesses in him. O King of glory. Hallelujah. Number 6. The house of God is a place of deliverance and a divine inheritance. Praise God. Obadiah chapter number 1 verse number 17. Obadiah chapter number 1 verse number 17. NKJV please. Tuweke NKJV. Wacha tusome hii kwanza. Wacha tusome tu.
But on Mount, okay, sorry. Okay. But on Mount Zion will be deliverance. Mount Zion, Zion is a church. It's a house of God. Hallelujah. But on Mount Zion will be deliverance. It will be holy, and the house of Jacob will possess its inheritance. Hallelujah. A place of deliverance and inheritance, divine inheritance. Hallelujah. Yes. Katika huo mlima kuna ukombozi. Kama kuna vifungo ambao zimekukalia, laana, na uchawi na uganga ambao umeachiliwa juu ya maisha yako, ndani ya nyumba ya Mungu is a house of deliverance, is a house of inheritance. Ni mahali pa kurithishwa urithi wako. Hapa kuna urithi, na mwana ambaye aliyezaliwa huku, mwana ambaye anatembea na neema hii, mwana ambaye aliye na maono haya, mwana ambaye aliye katika wa familia hii, kuna urithi wake. Maana mahali ulikozaliwa hapo kuna urithi kutoka kwa baba yako, lakini tukifika kwa kiroho, madhabahu ina urithi wako. Na hapa ndipo mahali pa ukombozi, mahali pa uponyaji na mahali pa urithi. Pokea neema, ukazaliwe katika nyumba hii, ukapandwe katika hekalo hili, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Oh, Jesus. Those who value God's house experience his presence, guidance, protection, and spiritual growth. Choosing God's house is a choosing his will. Kuchagua nyumba ya Mungu ni kuchagua mapenzi yake. Ukiona unakosa kosa, kuna mapenzi ya Mungu haija kuingia, haujapata kutafuta, haujachagua mapenzi ya Mungu, umechagua mapenzi ya watu. Watu wana mapenzi mengi, wewe una mapenzi yako, lakini kuchagua nyumba ya Mungu ni kuchagua mapenzi ya Mungu. Hey. Haleluya. Tangia nilipookoka, Mungu amenijalia, is now almost 28 years. 28 years in salvation. Basi ikiwa mwaka moja iko na 365 days, what about 28 years? How many days? How many Sundays? Je, zile ambao sijaweza kuhudhuria kanisani zahesabika? We, kati ya hizo ni gani nyingi? Ni zile za hekaluni Jumapili? Masaa mingi ni ya hekaluni ama ni ya kule nje? Kuna mtu alisema ikiwa utajaliwa kuishi miaka 80 chini ya jua na uwe unafanya kazi 8 hours every day, utakuwa umefanya kazi 22 years. Ikiwa utajaliwa kuishi miaka 80 duniani na uwe unafanya kazi 8 hours every day, hiyo ni sawasawa na 22 years. Na ukiwa basi hiyo miaka 80 utajaliwa kulala masaa 8 kila siku, ambao ni kawaida, ni kisheria, ni afya, na kufanya kazi masaa 8 ni afya. Haleluya. Utakuwa umefanya kazi, utakuwa umelala 22 years again. 22 years za kulala ambazo ni haki yako, 22 years za kufanya kazi ambao ni haki yako. Imebaki miaka ngapi ndio uishi miaka 8? How many years remaining? Sema 36 years. 36 years. Sasa 36 years, toa hesabu, ulikuwa wapi? Alafu umetokea mbele za Mungu. Nichashomba, wewe ni mwalimu. Toa hesabu. 36 years ulikuwa dunia gani? Ulikuwa ukifanya nini? Kulala hujanyimwa 8 hours. Kufanya kazi 8 hours. 36 years ulikuwa wapi? Na watu wanasema hakuna muda wa kumtumikia Mungu. Praise God. Hallelujah. Why do we rejoice When we dwell in the house of God. Na Isaiah chapter number 25. Shika hii tukienda kumaliza. Isaiah chapter number 25 verse number 6. Kwa nini tufurahi tukiwa katika nyumba ya Mungu? Kwani ina nini? Hii ndio mambo yale imeko ndani ya nyumba hiyo. Hebu weka ya Kiswahili. Inaongea, in this mountain the Almighty will prepare. I will prepare what and what? In the mountain of the Lord, in the house of God. Hallelujah. In the house of prayer. Nini na nini iko huko? Ha? Na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya rojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai ilivyokaa juu ya urojorojo wake iliyochunjwa sana. Verse number 7. Hiyo ni mambo yale iliyo huko ndani. Ha? Naye katika mlima huu, the house of God, atauharibu uso wa sitara, evil covering, aliyowekwa juu ya watu wote, utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Evil covering ambao imetanda juu ya mataifa atairarua katika huyo mlima. And verse number 8. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote. Hey, kitu ya kwanza, mauti anaiondoa kutoka kwa mlima. Ha? Mambo ya machozi tutapanguzwa kutoka kwa mlima. Hapa ndipo unaweza kupresent your petition, ha? Your request. Ha? Hallelujah. Na aibu ya watu wake itaondoa, ataiondoa katika ulimwengu wote. Aibu. Kuna maibu nyingi sana umepitia dada. Ndugu yangu, aibu ni nyingi. Ni vile tu sasa umenyamaza na umevumilia ile aibu umepata, lakini unaweza panguzwa machozi katika mlima wake, unaweza na hata kuondolewa mauti katika nyumba yake, na hata vile vile uondolewe aibu katika nyumba yake. Haleluya! Maana Bwana amenena gani? Bwana amenena nini? Haya, kwa hivyo siku ya leo, ha? Biblia inasema Almighty will prepare a rich food. Number 2, banquet of aged wine. Wine is about merry. It's about joy. It's about celebration. Hallelujah. Yes. Best of meat. Huh? Hata chakula ile unakulaga. Badala ya unapoenda kutafuta utanunua mboga gani, unaangalia hapo, unasimama, unaangalia tena, unaangalia. Unaingia kata matumbo kuota. Na pande nyingine kuna nyama ya aina zote. Lakini matumbo kuota ndio inawezekana kwa sasa hii, kwa wakati huo. Elewa, katika nyumba ya Mungu itakuunganisha na zile nyama nono. Praise God. Hallelujah. Yes. Kile ambacho tunakula ni kile kilipatikana. Lakini elewa kuna kile ambacho tumewekewa tuwe tukikula, lakini mara nyingi hatufikii. Tunakulaga kile kinapatikana, na mara nyingi tunavaa zile nguo zinapatikana. Hata nyumba ile ambao tunaishi ni ile tuliweza. Lakini kuna nyumba ambazo Mungu ameahidi ni zetu. Kuna gari lile ambayo Mungu aliahidi ni yako. Utashangaa kuona kumbe ilikuwa yako. Jana nilikuwa naambia mtu, watu wawili walipewa, watu walitembea bomba moja wakapewa chai. Na walipopewa chai, chai ikawa imewekwa sukari na ikakorogwa. Lakini moja ya mtu mmoja hapo, ule aliye wa safu hakukumbuka kukoroga, lakini aliweka sukari. Sasa watu wanaweza kuongea wakikunywa chai, wanakunywa chai, wanakunywa chai. Sasa mmoja hapa anaona, kwani hawa waulizi sukari na sioni sukari imeletwa? Yeye anakunywa duvia. Ijapokuwa kuna sukari ni vile haijakoro. Naye wale wengine ilikorogwa.
Akasahau kukoroga moja. Sasa watu wanaongea, naye huyo anang'ang'ana na dufia hapo, na ujue yeye hajawahi fungiwa sukari, so ni kung'ang'ana tu, anashindwa ama ni huku hakukunywangi sukari, eh? Alipofikia kidogo tu karibu imalizike, akaanza kusikia kuna testi ingine inakuja na kule chini. Ile kitu haikufanyika ni kukorogwa, haikukorogwa. Alikunywa duvia, kung'ang'ana. Kuna watu wanaishi maisha dufia hata wa leo, na ili hali utamu wa wokovu ingali yuko, ni kukorogwa hujakorogwa. Leo tunataka kutangaza ndani ya nyumba ya Mungu ndio kuna rojorojo, ndio kuna mambo yale mazuri, ndio kuna mambo ambao tuliahidiwa, na iwapo tutakoroga, iwapo tutajitoa, iwapo tutapatikana na tutapandwa ndani ya nyumba ya Mungu, kile kizuri Bwana aliwekea watoto wake, hata wewe una sehemu, hata wewe una urithi. Hii ni mambo yako, pokea katika jina la Yesu. Si upokee hiyo neema. Koroga maisha ya kiroho, koroga wokovu, koroga vipawa, koroga huduma, ili ukaweza kuishi maisha sio dufia. Kama yule alikunywa dufia, hakujua wengine wanaenjoy, kwa sababu katika nyumba ya Mungu ni furaha tu. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Advantage, disadvantages of drifting away from the house of God. Number one, lack of the spiritual knowledge. Utakosa. Utakosa. Hosea 4:6 maandiko inasema, my people are destroyed from lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, also I reject you as my priest. And also I will ignore your children. Why? The dangers, disadvantages. Wakati umeshindwa kuingia katika nyumba ya Mungu, kile utakosa ni knowledge. Watu ni kweli wako wamesoma academically, wako sawa, wako smart, lakini ikifika ni knowledge of glory, knowledge of glory, ile hekima ya kiungu hawana. Na kwa sababu wamekosa, Mungu anasema kwa sababu umekosa, hata mimi na nyie na watoto wenu nitawakataa. Praise God. Kwa hivyo ni vizuri kuingia katika nyumba ya Mungu. Another thing, dangers of drifting away from house of God or disadvantages, loss of fellowship with other believers. Watu wamejiisolate, wanakosa ushirika. Ukipanda kutoshiriki, utavuna kutoshirikishwa. Unafikirije kama basi nani amepata jambo hili na huyu amepata jambo hili, mwaka unaenda, mwaka unaenda, miaka mingi inasunguka na bado wewe huja participate, hata hujawahi enda kupeana ile moral support, ile ministry of presence, kuhudhuria, ku encourage your brother, kuhudhuria, ku encourage your sister, supporting, moral support. Wewe hujaingia, na ujue ukipanda kutoshiriki utavuna kutoshirikishwa, na hiyo ndio matunda ulioyapanda. Ni vizuri kushirikiana na watu. Wacha kuchukua kabag na kuondoka, wacha kuhepahepa, wacha kujifichaficha, wacha kuficha kichwa na mwili mwingine inaonekana. Hudhuria katika mambo yote ambao ya kihuduma, ya kiushirika. Watu wa Mungu, familia ya Mungu inakuhitaji. Wacha kuhepa, wacha kukaa mbali, wacha kuhudhuria Jumapili tu Jumapili. Kuna mambo ambayo inaendelea katikati ya wiki, kuna mambo inaendelea katika jamii za Wakristo, kuna mambo ambayo inakuhitaji. Usikae mbali. Wewe mpendwa, ninakuomba usije ukajipata katika hali ambao ni ya upweke, wakati ulihitaji ndugu zako hawakutokea, kwa sababu na wewe walikugoja utokee, wewe haukutokea. Two are better than one. Praise God. Ecclesiastes chapter number 9 verse number 10. Verse number 10. Verse number 9 and 10. Two are better than one. If one fall, the other helps. Hallelujah. Yes, another danger, increase spiritual attacks. First Peter 5:8. Increase spiritual attack. Elewa, Simba ambaye adui shetani anaguruma kama simba, anatafuta mtu atakayemlarua. First Peter chapter number 5 verse number 8. Tunaangalia dangers, increasing spiritual attacks. First Peter chapter number 5 verse number 8 and 9. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa msitaki wenu Ibilisi, hey, kama simba agurumaye, kama simba, si simba, ni kama simba agurumaye, husunguka sunguka kutafuta mtu ameze. Verse number 9. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu yaliyoko duniani. Praise God. Unaona hii simba ambaye anajiita simba ni kama simba agurumaye. Simba ambaye anayeguruma, simba halisi, si wa kuchezewa. Lakini shetani ni kama simba. Mtu mmoja alikuwa na mbwa na kawa basi mbwa ule ni mkali sana, lakini mbwa akang'olewa meno, akang'olewa kabisa, akawa sasa ni mkali lakini hana meno. Sasa ndugu mmoja akatembea kwa ile boma, akabisha bisha, akabisha bisha, akaambiwa ingia. Hapana, nishikie mbwa, haiwezi kukuuma hii, na vile iko mikali na vile kiko kikubwa, inakuwa hu hu. Unajua kuguruma itaguruma, lakini ujue ile kitu ambao ya hatari kwa mbwa ni meno na kucha, na zote zimeng'olewa. So ule mtu akarukiwa na mbwa akaangushwa chini, akapiga duru, lakini ule mbwa ni mkali sana, badala ya kuuma, unajua anajaribu kuuma, anajaribu kuuma, anajaribu kuuma, anajaribu, hana meno. Sasa ni kama kwegeko. Sasa jamaa akabadilisha kilio, akaanza kucheka. Aya, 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 aya. Kwa nini unacheka wakati mbwa imekweka? Inaitwa nini hiyo? Nasikia dhidhi. Hii, unajua kiumbwa ni kubwa, huwezi kuamka. Sasa badala ya kulia anaanza kucheka. Akaulizwa ni nini? Si ni umbwa. Haleluya. Kwa hivyo shetani wakati mwingine anatuchezea chezea. Haleluya. Lakini iwapo basi utajitoa nje ya kundi na ujitenge, elewa utakuwa na attacks nyingi. Si magonjwa, si sijui maadui, sijui nini. Unajikuta mambo ile inakuharibikia ni mingi sana. Ni mambo baya, mambo mengi inaenda kombo kwa sababu uliondoa kwa divine protection. Katika nyumba ya Mungu kuna divine protection. Nyumba ya Mungu kuna usalama, kuna amani, kuna baraka, kuna baraka na kuna ushindi. Nataka tusimame tuombe katika jina la Yesu. Haleluya. Alafu ujue, simama tu, simama tu, ujue unapoteza momentum. Kuna vile unaweza poteza momentum wakati umejiisolate. Wacha kujiisolate, maana utapoteza momentum ya safari yako ya kiroho. Watu wengi wamepoteza. Ndugu yako na dada yako unaona hapo jirani yako ni kupoteza, alipoteza momentum. Train ilikuja, train ikija hapa, unaona hii kamulima kako hapa. Ukiweka train hapa, ile ambayo ni SGR, hiyo locomotive chini hiyo ni kubwa, inavutaga vitu nyingi. Ukiweka pale, hata pale chini igurume, iambiwe basi iende, ikiwa imewekewa hiyo dunga haiwezi enda. Lakini wakati imetoka Mombasa, iko kwa railway line, imekuja na momentum, imekuja hata ikikuta hii itagonga kama hakuna kitu. Hii nyumba inapita naye yote na zile zingine zote, kwa sababu iko na momentum. Kuna mambo umeremewa kwa sababu ulipoteza momentum. Leo tumekuja kurejesha momentum ambayo iliyopotea, mahali ulilegea. Nataka upokee nguvu. Fungua kinywa chako sasa, mwambie Bwana, Bwana nisaidie, nataka kurejesha momentum, nataka kutembea na familia ya kiungu, sitaondolewa katika nyumba ya Mungu. Kuna hatari nyingi kule nje. Bwana nirejeshe neema ya kuwa hekaluni, mikutano ya ibada ya asubuhi, maombi ya ujioni, mkutano wa fellowship. Wengi hawatuhudhurii, walipoteza momentum. Watu haingii mahali ambapo wanatarajiwa waingie. Hiyo upendo ulienda wapi? Ni wapi? Ni wapi upendo ulienda? Biblia inasema katika kitabu cha Revelation, I think chapter number 2 verse number 4, inauliza ni wapi tulianguka, tulipoteza upendo wa kwanza. Tulikuwa tukienda milima, tulikuwa tukifunga, tulikuwa tukihudhuria shirika, tulikuwa tukiingia nyumba ya Mungu kwa maombi, lakini upendo ule wa kwanza umepotea. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake. Usipotubu, itabidi tutubu, itabidi tutubu. Fungua kinywa chako, anza kumwambia Bwana, Bwana nalia mbele zako, Bwana nahitaji msaada wako, Bwana nirejeshe upendo wa kwanza, upendo wa kwanza, nirejeshe upendo wa kwanza. Oh Mungu wangu, natubu, nanyenyekea, nilipoteza momentum, nilipotea ushirika, nilishindwa kuhudhuria, lakini leo Bwana nirejeshe, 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 nirejeshe. Reka baganda rabababosh, reka tadabaganda. Twavunja kila nira, twavunja kila ushirika ambao ni ushirika mbaya. Ulishikana na watu wasiopenda Mungu, ulishikana na watu wasiopenda kanisa, ukashikana na watu ambao wanadharau Mungu wetu, ulishikana na watu ambao hawapendi maombi, na sasa ukapoteza momentum. Siku hii ya leo ni jioni, mchana ambao wa urejesho. The house of God is a house of joy, is a house of restoration, is a house of transformation, is a house of fruitfulness, is a house of inheritance. Oh King of glory, oh Jehovah, in this mountain kutakuwa na rojo rojo, kutakuwa na rojo rojo. My Father, King of glory, restore whatever have been taken by the devil. We claim it back and we claim ourselves back. Lord, we have been astray, but today is our day of restoration and we claim ourselves back in Jesus' name. Oh, unaweza kujirejesha, unaweza kujirejesha, unaweza kujirejesha. Upendo wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka. Kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu. Unapokumbuka tubu sasa, na kupatia dakika kidogo utubu na usonge mbele. Songea mbele, hata leo utasongea mbele, maana wiki hii ni urejesho tu. Songea mbele, tuombe pamoja na ili tumalizie hapo katika jina la Yesu. Reka mabori rimakata. Oh my God. Rekeria mahandariba. Come in front. Remember, oh my God, remember ni wapi, ulikumbuka ni wapi ulipoanguka, ulikumbuka ni wapi ulikuwa na wakati mzuri. Mbeleni tulikuona, tulitamani, ulikuwa hata na matumaini makubwa, tuliweka matumaini kwako, lakini sasa sijui kuliendaje. Kuna mambo ambao, oh my God, kuna mambo ambao bila shaka usipoyagundua. Wacha nikuambie kitu moja mpendwa, kama hutawahi jua umepoteza nini, hautawahi recover. If you don't discover, you cannot recover. First of all you discover, then you recover. The first love. Kulikuwa na mambo, mimi nashangaa na wewe bado unaniangalia. Njoo wote, naita kanisa langu lote hapa mbele katika jina la Yesu. Yes, ingia hapa. Ingieni tu, ingieni tu, ingieni tu hapa.
Wacha turudishe familia hii kwa nafasi yake katika jina la Yesu. Repose kata. Kuja Manase, kuja patie kiti yake akae hapa. Repose rikataya la maganda riba. Restoration, restoration. It is a place of inheritance, divine inheritance, divine fruitfulness, divine harvest, divine provisions, divine breakthroughs. Oh, King of glory, restore. Oh my God, we desire to have a divine overflow. It is a praise of possession and a great abundance. Oh, King of glory, Remoze katalabaganda. Haiwezekani tuwe ndani ya nyumba ya Mungu na tuendelee kuteseka, tuendelee kuishi na diet moja, tuendelee kuishi na manguo zimechakaa, tuendelee kuhesabiwa madeni na madeni, tuendelee kuchekelewa na maadui. It is not a will of God. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, Bwana, nimekumbuka mahali nimeanguka. Bwana, usiniondolee taa, usiniondolee hiyo taa. Maandiko inasema ataondoa kinara na taa yako itazimika. Bwana, usikubali nitembee katika giza. Hebu Bwana nirejeshe katika madhabahu haya. This is a place of divine encounter. This is a place of provisions. This is a place where humanity meets the divinity, where the supernatural meets the natural. Lord, release the grace of restoration, the grace of healing, healing and deliverance. Oh God, in this Zion, in the Zion, in the mountain Zion, there is a deliverance and a divine inheritance. Oh my God, Mungu wangu, turejeshe uwezo, turejeshe uwezo katika jina la Yesu. Remazakatalabaganda. Oh shakabaganda, inua mikono yako juu. Oh shakabaganda, utasema nyuma yangu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, siku ya leo nimekuja tena, nimetambua niliondolewa na
nikaondoka
kwa upendo wa Bwana,
kwanza. nirejeshe
kwa nyumba yako,
maana ni nyumba ya uponyaji,
nyumba ya
urejesho,
nyumba ya baraka, nyumba ya ukombozi. Nikomboe leo
ili nipate baraka zangu na ahadi zangu, ahadi zako zikanifikie kutoka kwa mlima wako. Bwana nilinde, Bwana nikomboe na uniponye, unijaze na nguvu mpya nikutumikie. Nimeachana na shetani na kazi zake zote, mambo ya kidunia haitanifunga.
Leo
nimechagua nyumba yako sababu ni afadhali siku moja ni ndani ya nyumba ya Mungu kuliko siku maelfu kule nje.
kwa
Nisaidie
Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu. Sante Mfalme kwa sababu la kanisa lako. Neno lako Bwana umeliachilia kwangu, mimi nikalileta sawasawa na vile umenijalia. Ewe ulifuate, ulitimize. Bwana, ponya kanisa lako. Kanisa lako limeangaishwa, wameonewa, wamefinyiliwa, lakini hii ndiyo siku wa urejesho. Bwana, turejeshe. Umetuwekea baraka rojo rojo, divai, mafuta. Unasema utavunja sitara, utatupanguza machozi na utaondoa mauti milele na utatuondolea aibu. Bwana, tuondolee aibu. Tupende nyumba yetu, tupende familia yetu na tupende kanisa lako. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumetubu. Pigia Yesu makofi mazuri. Katika jina la Yesu twaweza sasa.